Tafadhali naomba nisikilize basi.
Mshenzi mmoja wewe. Ulikuwa na maana gani kunileta kwa kaka yako kunizalilisha?
Haikuwa dhamira yangu, ni vile tu kaka yangu ameshindwa kunielewa. Naomba nisamehe.
Nawachukia sana matajiri, maana mnawadharau sana maskini kama mimi. Naomba unisikilize kwa makini, tena kwa makini sana. Kuanzia leo, naomba ukae mbali na maisha yangu.
Siwezi kudanganya, moyo umejawa majonzi. Najitahidi kukaza hayajatiki machozi. Ni kweli sina haki ya kupata mwenzi wa kunipenda na kunienzi.
Nini kwani mume wangu?
Mshenzi kabisa huyo.
Kwani kuna nini mume wangu? Usiwe na hasira basi.
Lakini jambo nalolifanya hapa ni la msingi sana. Nasimamia majukumu ambayo nimeachiwa na wazazi wangu. Kwa nini sasa Nela anakuwa hivi? Anahitaji mtu ajabu hapa nyumbani.
Usijali mume wangu, nitajaribu kuzungumza naye. Yaani unakuwa na hasira mpaka unanistua, yani unakuja hapa unanistua kiasi hicho.
Kama unaweza kuzungumza naye, zungumza naye sasa hivi. Kwa sababu mimi nahitaji aweze kuolewa na Medic, si vinginevyo.
Sawa mume wangu, sijali. Nitakaa naye, nitazungumza naye na imani atanielewa.
Mimi namshangaa sana Nela. Naenda kuchukua mkuta taka huko anamleta nyumbani.
Basi mume wangu, usijali, nitazungumza naye ataisha.
Sawa.
Punguza hasira basi mume wangu. Unajua sipendi kukuona katika hali ya hasira.
Takuwa sawa tu, usijali.
Sawa.
Nataka uniambie ukweli. Huo ujauzito ni wa nani? Ndoa yetu ndo kwanza ina wiki 2. Lakini huo ujauzito unaonekana una zaidi ya mwezi mmoja. Sasa niambie ukweli. Huo ujauzito ni wa nani?
Huu ujauzito ni wa kwako.
Ujauzito wa kwangu wakati ndoa tumefunga haina hata muda mrefu, na mimi nimefuata taratibu zote kabla sijakuoa wewe. Hatujai kufanya chochote mpaka tulipofunga ndoa. Huo ujauzito tumeupata lini?
Mume wangu, mimi naongea ukweli. Naomba uniamini. Huu ujauzito ni wa kwako.
Kwa kuwa umeshindwa kuwa mkweli na unaendelea kunidanganya. Sasa nisikilize, nakupatia sekunde moja tu, nikifumba macho nikifumbua nisikuone hapa. Ondoka.
Lakini mbona hutaki kunielewa mume wangu? Huu ujauzito ni wa kwako.
Nimekuambia nakupa sekunde moja, nikifumba macho nikifumbua sitaki kukuona tena. Ondoka. Ondoka bwana, ondoka, ondoka, nisije nikakufanya kitu kibaya bwana. Toka, toka, toka. Wanawake wengine washenzi kweli hao.
Remi, samani, nakuomba mara moja. Samani Remi, kiukweli leo niko vibaya sana. Huwezi amini, tangu asubuhi sijala chochote. Nilikuwa naomba unisaidie shilingi 2000 tu kama utakuwa nayo. Nitakurudishia baadaye.
Oh, hilo tu, hata usijali. Unajua sisi ni majirani, lazima tusaidiane kwenye shida na raha. Kwa hiyo usiwe na hofu kuhusu hilo.
We, unajiona nani? Wewe unafikiri mimi nashindwa kumhudumia wewe? Hivyo unajikuta na veiara eh? Unakaa pale kwenye mjengo wako unakodolia macho huko. Mimi mwenyewe natafuta vidusko, unamwona kang'aa huyu kwa sababu ya vidusko vyangu. Ndio unanikodolea macho, unakuja hapo mwenyewe una enjoy, si ndio? Eh? We mpe lake, mrushie lake hiyo.
Remi, unaweza ukaenda tu. Nashukuru sana.
Unajua mimi sipendi habari unazozileta hizo, sijui umenielewa? Huu ni udhalilishaji, unanizalilisha mimi. Kitu gani unakosa wewe? Unavyojiona urembo wako, nani hapa anakusababisha uwe mrembo? Si mimi. Unajua unapendeza kwa sababu ya nani? Wewe hapo unapendeza kwa sababu ya nani? Hebu leta hela nikamrudishie mwenyewe hela yake.
Hivi mwanaume, kilichokufanya umeondoka hapa asubuhi hujaniachia hata shilingi 100, ndio unarudi sasa hivi. Unajua nimekula nini? Ni nini kilichokufanya uondoke bila kuniachia pesa?
Kwa hiyo unafikiri mimi ninavyokaa na wewe unanichukulia mimi bogazi? Mimi kuna mchongo nausikilizia. Nimekuambia nirudishie. Mrudishie kijana hela yake. Sijui umenielewa? Leta hela.
Basi sawa mume wangu, mimi nitamrudishia pesa yake. Lakini kwanza naomba unipatie pesa nikanunue vyakula nipike tule humu ndani. Mimi nasikia njaa bana.
Wewe kwani unafikiri mimi hapo kwamba mimi nashindwa kukuhudumia wewe? Mimi mwenyewe kuna mchongo nausikilizia. Ukikaa sawa tu. Utanaelewa, hebu nipe hela mimi nikampelekee mtoto wa watu. Nichukue chukua hela za watu tu.
Nyo. Eti kuna mchongo na usikilizia. Hivi mwanaume utabadilika lini wewe? Yaani kila siku ni wewe. Ukipata pesa kidogo ni kwenye pombe. Ufikirie hata kama mwanamke humu ndani unaishi naye. Nakwambia hivi, hizi heka heka zako ipo siku nitashindwa kuzivumilia. Muone kule. Kazi kulewa tu.
Wewe kujirahisisha kwako, jirahisisha hivyo hivyo. Wewe kahaba wewe. Mimi nakwambia wewe na tutaoneshana ndani huko. Wewe huwezi kijana uchukue mtu anapita tu ampita zake. Eti njoo. Unaomba mbele kuomba mbele tu. Hebu twende huko.
Surprise. Haya, otea. Kitu gani nimekikamata kwenye mkono wangu?
Big bomb hiyo.
Fumbua.
Asante baby.
Asante pia. Adela, unajua utamu wa chai ni sukari, na wewe ndo sukari ya maisha yangu. Kwa hiyo sitamani hata siku moja uwe mbali na maisha yangu. Unaelewa jinsi gani ninavyokupenda, na ndoto yangu mimi kila siku ni kukuota wewe tu. Alafu pia zawadi yako tayari nimeshaiandaa, yaani ipo sehemu salama. Unajua Adela, nafanya haya yote kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Laiti ingelikuwa sio mapenzi, nisingefanya hivyo hata siku moja.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu, na najua unanipenda sana, lakini baby, mimi nilikuwa naomba haya mapenzi yetu yasiishie tu kuwa mapenzi ya juu juu kama hivi. Mimi nilikuwa nahitaji basi unipeleke nyumbani kwenu unitambulishe, ikiwezekana tufunge ndoa kabisa, tuwe mke na mume.
Adela, unajua nafanya yote haya kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Yaani wewe ndo kila kitu kama nilivyokuambia kwenye maisha yangu. Alafu sasa nikuahidi, yaani mwezi huu haupiti, nitafanya maandalizi kwa sababu ya ndoa yetu. Alafu pia nikuahidi kitu kimoja, wewe ndo utakuwa mama mjengo wa hii nyumba.
Kweli baby?
Ya, kwa nini nikudanganye?
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu. Mi pia nakupenda sana.
Nakuombea kwa Mungu akufanikishe mipango yetu, mipango yote iende sawa, mambo yaende sawa, tuwe mke na mume.
Na mimi pia ndoto yangu siku moja kila pale ninapozifunua mboni za macho yangu, pembeni yangu na kuona wewe mama watoto wangu.
Sawa baby, mimi nimekuelewa sana.
Basi mimi nikuage. Kuna kazi nahitaji kwenda kuifanya ndani. Tutatafutana wakati mwingine baby.
Sawa kipenzi changu, usijali.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Bye.
Siwezi kudanganya, moyo umejawa majonzi. Najitahidi kukaza hayajatiki machozi. Ni kweli sina haki ya kupata mwenzi wa kunipenda na kunienzi. Oh.
Ina maana ufahamu kuwa mimi na moyo na ninaumia kwa ajili yako.
Nisikilize wewe. Naisha kwambia kama huwezi kunihudumia, lazima nitafute namna ya kusurvive hapa mjini. Aya, mimi naishije? Wewe kunihudumia huwezi. Mimi naishije Lemi lakini? Unategemea mimi nivae nini? Nile nini? Kwa hiyo baba, naomba usinifuatilie kwenye njia zangu. Huwezi kunihudumia, naomba uniache.
Mr. Twiz, nadhani hili jambo limekuwa ni gumu sana kwa upande wangu. Maana nimejaribu kadiri ya uwezo ambao niko nao, lakini mdogo wako imekuwa ngumu sana kunielewa. Na sijajua ni kitu gani ambacho kinamfanya awe mgumu kiasi hiki. Maana nimemuelezea kama unajua ukiwa unamtongoza mwanamke au ukiwa unaongea na mwanamke ambaye unampenda, unamuelezea hisia zako kutoka moyoni, the way unavyofeel ndivyo unavyomfikishia. Sasa sidhani kulingana na namna nilikuwa naongea naye kama kuna namna yoyote ambayo ingemfanya yeye ashindwe kunielewa zaidi, kama kuna kitu nahisi kinamfanya kama kinatia ugumu fulani hivi, na sielewi ni kitu gani.
Hilo swala lisikukatishe tamaa kabisa Bedeke. Ni kawaida, ni kawaida kwa mtoto wa kike, kwa sababu hamkuwahi kukutana kabla. Lakini na imani mtakapokuwa mnaendelea kuonana atakuelewa tu, atakuelewa tu. Lakini pia hata kama ikiwa yeye labda hana mapenzi na wewe, mimi ni kaka, nasimama kama mlezi wake na nasimamia majukumu ambayo familia yangu iliniachia kama kaka, kwamba lazima nihakikishe dada yangu anakuwa na maisha yake na anaolewa na mtu sahihi, na mtu mwenyewe ni wewe, ni wewe ndugu yangu.
Wewe umeingiaje hapa ndani?
Ina maana umesahau siku ya mwisho nilivyoondoka humu ndani, niliondoka na funguo moja?
Eh? Kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Na wakati mara mwisho uliniacha kwa sababu sina pesa na ukaenda kwa mwanaume ambaye mwenye pesa. Kitu gani ambacho kimekuleta hapa tena?
Ni sawa, niliondoka hapa, lakini chanzo kilichonifanya nirudi katika chumba chako ni wewe. Nina mimba yako Lemi.
Unasemaje wewe?
Hivyo hivyo ulivyosikia. Na hivi ninavyokuambia, nimefukuzwa.
Nimerudi kwako Baba Kijacho ili tujue ni namna gani tunaulea huu ujauzito.
Kiukweli Mr. Trees, nimekuwa disappoint sana. Nimekuwa disappoint sana. Maana kwa namna ambayo ninaiona kwa upande wake ni ngumu. Labda kwa kuwa pengine kaka yake anaweza akakuelewa, ingawaje umeshamueleza mara ya kwanza ikashindikana. Sasa sijui kwa hii mara ya pili kama anaweza akakuelewa. Kwa hiyo kama ulivyosema, kwa kuwa ni kaka yake, huenda ukizungumza naye kwa mara nyingine tena, huenda akakuelewa.
Ondoa wasiwasi katika hilo Pedic. Mimi nitabaki kwenye ahadi yangu ambayo nilikuwa nimeshakwambia, na dada yangu lazima utamuoa.
Sawa.
Usinifanye mimi ni mjinga. Na huo ujauzito huwezi kuwa kwangu. Labda nikupe taarifa tu. Kama ulizani hapo patakuwa kimbilio baada ya kufukuzwa na huyu mwanaume wako, hicho kitu hakiwezekani kwangu. Kwa hiyo naomba utoe hizo kwatu zako na utoke nje haraka sana.
Remi, mimi nina ujauzito wako. Mbona hutaki kuniamini kipenzi changu?
Nimechoka drama zako na sina muda wa kukusikiliza wewe. Kwa hiyo hiyo mimba utafahamu wapi pa kuipeleka, lakini sio kwangu. Toka nje.
Lakini kwa nini unakosa utu? Na kwa nini hauna uchungu na damu yako? Hii ni damu yako. Mimi siwezi kukudanganya. Naomba uniamini.
Oye wewe, nimesema toka nje. Hautaki kunielewa, si ndio? Unataka nitumie nguvu zangu eh? Toka!
Hapana, mimi siwezi kutoka humu ndani. Nitaenda wapi sasa na huu ujauzito? Sina sehemu nyingine ya kukimbilia babangu.
Au unasema kwenda sio? Kwa hiyo kipindi unafanya ushenzi wako ulikuwa ufahamu sehemu ya kuelekea eh? Sasa wewe nitakutoa kwa nguvu hata kama hutaki kutoka hapa ndani. Shenzi moja. Toka! Yaani kama ulienda kufanya umalaya huko mtaani, mimi nikakaa tu kimya, ukafika hapo usema eti mimba ni ya kwangu mimi. Alafu kila siku nikuelewe. Yaani toka. Wewe mshenzi wewe, unakwenda utaje.
Lemi. Hapana Lemi. Usinifanyie hivyo nakuomba.
Wewe ushenzi nakupiga kichwa sasa hivi mshenzi. Shenzi wewe, toka.
Nitaenda wapi babangu?
Sikia wewe, utajua mwenyewe huko huko mbele ya safari. Toka.
Naomba usinifanyie hivyo. Sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa kwako.
Yaani kama ulikuwa huna sehemu ya kwenda, usingefanya ushenzi ambao umefanya wewe, umeelewa? Toka bwana.
Lakini hii ni damu.
Damu ya
Moyoni nasikitika, roho inataka toka, nachaguliwa nisipotaka, kisa nampenda mzoa taka. Kwa nini, kwa nini nisieleke? Hisia zangu zisinyanyaswe, maumivu moyo unaniuma, nayempenda nyumbani hapendwi. Kweli nimependa huyu kijana, sitaki aende mbali